Niseme leo tafakari yetu itakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutapitia maandiko matakatifu. Sehemu ya pili tutafanya katekesi kidogo, na sehemu ya tatu tutajikita katika kipindi cha Kwaresma. Sehemu ya kwanza, tunapozungumza Bwana wetu Yesu Kristo kupanda mlimani na hatimaye kukutana na kuongea na manabii wa kale, hii inaashiria nini? Na sisi tujifunze nini kutoka tendo hili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo analifanya kwa kuwachukua baadhi ya mitume wake, Petro, Yakobo na Yohane nduguye? Hatuna budi kurudi nyuma kidogo katika Injili hiyo hiyo. Pole. Hatuna budi kurudi nyuma katika Injili ya Mathayo. Kumbuka majuma matatu yaliyopita, kuna mahali tulisoma katika Injili ya Mathayo kwamba sikuja kutengua Torati wala manabii. Huyo ni Yesu anasema hivyo, sikuja kutengua Torati wala manabii. Tukasoma, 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 tukaendelea. Yale mnayoyafanya yasipozidi yale au matendo ya Mafarisayo na Wasadukayo na wote waliokuwako katika kufuata sheria au Torati na manabii, hamjipatii chochote. Injili hiyo hiyo ya Mathayo. Tukaja tukaanza kipindi cha Kwaresma ambayo imetuingiza katika safari ya kurarua mioyo yetu na si mavazi yetu. Yesu anapanda nyikani kwenda kusali, ndipo anajaribiwa na Shetani. Tunatoka leo, anawachukua wanafunzi wake, baadhi yao anapanda mlimani. Ndio huko mlimani tunasikia maneno ambayo tumeyasikia kutoka Shangilio. Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tazama, tumeanza, sikuja kutengua Torati wala manabii, nimekuja kukamilisha. Matendo yenu yasipozidi yale ya Masadukayo, Mafarisayo na wengine wote katika mazingira na maisha ya wana wa Israeli wa kipindi kile. Alafu Yesu anaenda nyikani, anasali huko, anajaribiwa. Tunajifunza nini huko kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Ni somo gani ambalo tunaweza tukajivunia sema, sisi tulio Wakristo kuna kitu fulani tunakipata tunapotafakari kuhusu kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukitaka kuelewa hatima ya Bwana wetu Yesu Kristo kung'ara huko mlimani na kuongea na Musa na Eliya, ni kule kuendeleza mpango wa Mungu wa kujifunua na kujionyesha kwetu sisi wanadamu, viumbe tulio dhaifu, lakini wenye thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, wenye thamani kubwa sana. Kwa sababu tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, ndugu zangu wapendwa, ni kipindi cha kusafiri, ni kipindi cha kutembea na Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuendelee kung'ara, tuendelee kujitahidi.
Kujitakasa, tuendelee kujitakatifuza kwa kujifunza kutoka yeye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kuiondoa Torati na manabii bali kukamilisha. Kwa maana kwamba mpango wake Mwenyezi Mungu wa kutukomboa sisi kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo uwe na tija kwangu mimi na wewe na kwetu sisi sote tunaomfuasa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wazo kuu au mafundisho mahususi ambayo tunayapata kwa kusoma Injili hiyo ya Mathayo sura ya 17 tumeisoma leo, ni pale mwishoni. Ni pale mwishoni Yesu anapowakataza wale mitume wasiseme lolote mpaka mwana wa Adamu atakapoteswa, atakapokufa na hadi atakapofufuka. Wazo hilo ndio wazo kuu, ili kudhihirisha mpango wa Mungu wa kutukomboa sisi. Yesu anapitia au alipitia mateso, kifo na hatimaye ufufuko. Tung'are, tuwe weupe na tujitakase ili tupate kufufuka na Kristo. Tusafiri na Kristo kama Mungu alivyomuongoza Abrahamu kwenda kwenye nchi ambayo hakujua anaenda wapi, lakini mkono wa Mungu ulimwongoza. Mimi na wewe kwa kipindi hiki cha Kwaresma tuongozwe na mkono wa Mungu ili tuweze kufufuka na Kristo, yeye aliyekuja kuendeleza Torati na manabii, yeye aliyekuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili yangu mimi na wewe. Ndugu zangu, ili tuweze kuishi vyema kipindi cha Kwaresma, tunajua kuna mambo matatu ambayo penda usipende, usipoyazingatia au nisipoyazingatia, basi Kwaresma yangu na yako haitakuwa na maana yoyote. Hayo yaliyo ya msingi katika Kwaresma ni nguzo tatu za Kwaresma. Nguzo tatu za Kwaresma: kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Hizi ndizo nguzo kuu tatu za Kwaresma. Hapa tunaingia kidogo kwenye katekesi. Ili uweze kuwa mtu wa sala, uweze kufanikiwa kufunga, uweze kuwasaidia watu wenye uhitaji, hatuna budi kumfuasa Yesu Kristo aliyepanda mlimani akang'ara, akaongea na manabii wa kale Musa na Eliya. Na ili uweze kujenga banda lako wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama kijana, wewe kama mtoto katika familia, ili muweze kujenga mabanda yenu katika familia yenu, katika jumuiya yenu na katika kanisa lenu, hatuna budi kumfuasa na kutenda yale aliyotenda, kwa maana ya kwamba mimi na wewe sio wa kwanza kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Tuna kiongozi wetu anayetufundisha na anayetuongoza katika kufanya hayo mambo matatu: kusali, alisali; kufunga, Kufunga, kuwasaidia, aliwasaidia wale waliokuwa na mahitaji. Ndugu zangu, tujikite katika fundisho la kufunga. Kwa nini tunafunga? Ili iweje? Mfungo wetu wa Kikristo, hasa wa Kanisa Katoliki, sawa, unatoka katika dini kuu tatu za Abrahamu, kwa maana ya Ukristo, Uyahudi na Uislamu, lakini tunatofautiana. Niwashirikishe ninayoelewa kuhusu mfungo. Ninapofunga ninasali, ninaposali ninaomba fadhila fulani kwa Mwenyezi Mungu. Ninapoomba fadhila hiyo inayofanyika katika mazingira ya kufunga, ninajipatia huruma ya Mungu, msamaha wa Mungu na upendo wa Mungu. Kumbe unapofunga, unafunga ili uweze kumtolea Mwenyezi Mungu mwiba ambao unakuchoma usiku na mchana katika mwili wako na katika roho yako. Mwiba huo ambao tunaweza tukasema ni kilema chako. Punde tunapofunga kipindi cha Kwaresma, tunapofunga kipindi cha Kwaresma, wapendwa wa Kristo wa parokia Kiwanja cha Ndege, hatubadilishi muda wa kula chakula, hatubadilishi ratiba ya kula chakula. Tunamwomba Mungu atuondolee mwiba na vilema vinavyotusumbua katika maisha yetu ya kumtangaza Kristo, kama tulivyoambiwa, tubuni na kuiamini Injili siku ya Jumatano ya Majivu. Hatubadilishi ratiba ya chakula, tunafunga ili kuomba fadhila ambayo tunataka Mwenyezi Mungu atugaie kwa kipindi hiki cha Kwaresma, na hatimaye tutoke washindi Kristo anapofufuka katika wafu na kutufungulia mlango wa mbingu, ili mimi na wewe mwisho wa siku, baada ya safari yetu hapa duniani, tuweze kuingia. Ni wasihi na kuwaomba, unapofunga uwe na malengo, uwe na malengo. Malengo yako ya kufunga ni yepi? Bado hujachelewa. Tuko wiki ya pili na Kwaresma ina wiki 6. Hujachelewa. Kuwa na malengo, weka malengo yako. Sasa kama tulivyosema kwamba kufunga kwetu si swala la kubadilisha ratiba ya mlo, ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee vilema fulani fulani, mwiba fulani ambao unatuchoma usiku na mchana katika miili yetu na katika roho zetu. Sasa basi, weka malengo yako. Ukiweka malengo hayo, kwa sababu unapofunga, kufunga kuna kusaidia uweze kusali vizuri. Ukisali vizuri, ukafunga vizuri, kile ulichokifunga ili Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia, kukuinua na kukutoa katika kile kilema ambacho kinakusumbua, kile ulichokifunga, ule mlo ambao uliuacha, sasa ndio unakuja kuwasaidia Na lengo si wahitaji, lengo ni wewe unayemwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, akuinue na uondoe ule mwiba unaokuchoma wewe, kile kilema ambacho kinakudidimiza katika maisha yako ya kiroho. Ndio hicho lengo lako, si tu kuwasaidia wale wenye uhitaji, ni kujipatia fadhila za Mwenyezi Mungu. Sehemu ya tatu, ili tuweze kufanya mazoezi hayo ya kufunga, ya kusali na kuwasaidia wenye uhitaji kwa kujipatia kwetu fadhila za kimungu na kuondolewa kwetu mwiba unaotuchoma na vilema vinavyotusumbua. Ndugu zangu, kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kumlilia na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Katika mafundisho ya Kanisa Katoliki tunafundishwa kuna sakramenti ya kitubio, kuna sakramenti inayoitwa sakramenti ya upatanisho, kuna sakramenti inayoitwa sakramenti ya uponyaji. Katika kusali kwetu, katika kufunga kwetu na katika kuwasaidia wenye uhitaji kwa kufunga kwetu, ni kipindi cha kuikimbilia na kuiomba huruma ya Mungu. Ni kipindi cha kuponywa, ni kipindi cha kujipatia uponyaji. Sasa kuna wengine kama mimi ambao sakramenti ya kitubio kwao ni mwiba, ni kilema, hawaoni umuhimu wake na hawaitambui. Nimesema wengine kama mimi, ila sidhani kwenu ninyi wanawakengege kama mna tatizo hilo. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kama kuna shida hiyo, ndugu zangu, tunapoenda kwenye sakramenti au tunapoomba sakramenti ya kitubio, hatuendi mahakamani, hatuendi mahakamani, tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu huruma na msamaha wa yale ambayo yanatudidimiza katika maisha yetu ya kiroho. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Hebu tukatafute fadhila hiyo ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata kwa sakramenti ya kitubio. Nasisitiza, ninapoomba sakramenti ya kitubio siendi kwa hakimu, ninaenda kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, msamaha, na yuko tayari usiku na mchana kunipokea na kunisamehe. Ndugu zangu, tupende sakramenti hiyo, na hasa kwa kipindi hiki cha Kwaresma. Nenda kokote, sio mapadre tu wa kiwanja cha ndege, nenda kokote, tafuta hiyo fadhila, tafuta huo uponyaji, ili kufunga kwako, kusali kwako na kufanya kwako matendo ya huruma yawe na tija kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, na hatimaye ufurahie matunda ya kusali kwako, matunda ya kufunga kwako na matunda ya kufanya matendo ya huruma. Msiogope sakramenti ya kitubio, msiogope, ombeni. Tujitahidi ili Tuweze kuishi maisha yetu ya Kikristo. Kumbuka, sakramenti ya kitubio ni utambulisho mmojawapo unaokufanya wewe kuwa Mkatoliki. Kuna kilema kinaendelea katika maisha ya Wakatoliki. Kilema hiki wanasema, mimi nitakaa tu mahali pale groto au kwenye kanisa la kuabudia au ofisini kwangu au chumbani kwangu nikamwomba Mungu msamaha akanisamehe. Ndio, unaweza kufanya hivyo, lakini rudi kwenye mafundisho ya Kanisa Katoliki kuhusu maungamo. Maungamo ina hatua tano. Hatua tano. Kwanza, kutaja dhambi nilizotenda. Pili, kujuta dhambi. Tatu, kusudia kuacha dhambi. Nne, kuungama dhambi. Tano, kutimiza malipizi. Sasa mwenzangu, mimi na wewe tunaposema nitakaa pale chumbani kwangu nitaungama na Mungu atanisamehe, utakuwa umemwambia nani? Kwa sababu neno kuungama maana yake kuongea kwa sauti na kuzitaja dhambi zako. Sasa unamtajia nani wakati uko chumbani kwako? Achana na hayo kwamba okay, unaweza ukaongea tu, okay, unaweza kumwambia rafiki yako, mume wako, mke wako, mtoto wako. Wewe kumbuka, katika sakramenti ya kitubio tunahakikishiwa usiri wa hali ya juu. Ndio maana tunaenda, tunaongea, tunamwambia padre. Na padre ukitaka aache upadre wako, aseme tu hata tone la dhambi yako, kisha padre umeisha. Sawa, hautafutika, lakini hawezi kufanya utumishi. Kisa tu sikika tu hata tone kasema kuhusu dhambi yako, kwisha. Sasa kwa nini tuogope? Wanazungumzia kuungama, maana yake kuongea kwa sauti na kumwambia mtu kile unachokizungumza. Sasa kwa sakramenti ya maungamo unamwambia Mungu dhambi zako kupitia padre. Ukishaongea kwa sauti ukawekwa huru, kwa sababu sakramenti ya kitubio ni kama vile, sio ni kama vile, ni sehemu ya kujipatia ushauri nasihi, counseling ya bure, huhitaji kulipa hata senti. Unapoongea unakuwa mwepesi, unatoa ule mwiba unaokusumbua, unatoa kile kilema kinachokusumbua. Tuipende sakramenti ya maungamo. Sasa hiyo hatua ya tano ambayo ni kutimiza malipizi. Ukisema nakaa chumbani kwangu au kwenye groto au kwenye kanisa la kuabudia, nani anakupa malipizi? Unapewa malipizi na nani? Sisi ni Wakatoliki, tuna sakramenti saba: sakramenti zinazotuingiza katika imani, sakramenti zinazotuponya na sakramenti za huduma. Padre anapokaa kwenye kiti cha maungamo anatoa huduma, na sakramenti ni ishara wazi iliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo kutupatia neema na kutupatia uzima wa kimungu ndani yetu. Kwa hiyo huendi kuungama kwa padre. Padre ni kielelezo, ni chombo, ni mtoa huduma kwa niaba ya Kristo. Msiseme nimeenda chumbani kwangu nimeungama basi yameisha. Naomba tupende sakramenti ya maungamo.